Mtazamaji wa Global TV, tuko kwenye bonge moja la picha, tuseme ni red carpet, na uzuri kwamba tunakwenda kuzungumza na MC wa send off ya kijana wake na Saidi Fella, anaitwa Sabrina Fella, kaka mkubwa anaitwa Gara B, Gara B huyu hapa. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje bro?
Umewaka sana kaka.
As kawaida.
Hujawahi kufeli.
Siye kufeli, kazi yangu hiyo, kwa hiyo lazima nitengeneze mazingira yanakuwa proper kidogo ya.
Na imekupa urahisi kwa sababu ya ustaa na kufahamiana sana na Saidi Fella, wameona kwamba kiwango cha hii party lazima akae Gara B.
Yeah, of course. Nafikiri Fella pia sio mara ya kwanza au mara mbili kukutana naye kwenye mashughuli. Kwa sababu nadhani amefanya mashughuli sana ya Wasafi na nini, kwa hiyo always amekuwa akiona kazi yangu na nafikiri amevutiwa, ndio maana simu ziliita.
Tumeona baadhi ya shughuli nyingi za mastaa wengi na watu mashuhuri wengi, Gara B ukiwa una host na unaifanya vizuri sana kazi yako. Tutegemee kitu gani cha tofauti na shughuli nyingine ambazo ushazifanya?
Well, kwa siku hii mimi nategemea kwamba kwanza nimejipanga vizuri na nimeshapata details za familia na nini. Mwisho wa siku ni kwamba kwanza unamsikiza mteja kile ambacho anakihitaji, alafu baadaye unaleta ubunifu wako kwa maana watu wakawa angalia wasubiri ile performance ya kibabe. It's full of surprises humu ndani leo, na najua nature ya audience ambayo niko nayo, kwa hiyo it's gonna be fun man for sure.
Au ni watu ambao wanategemea sasa Gara B atafanya kitu kikubwa sana leo kwenye hii send off ya Sabrina Fella. Nataka nijue kitu kimoja kaka, na unapokuwa umepata shughuli kama hii ni vitu gani haswa huwa unazingatia? Kwa sababu ni mmoja kati ya ma MC ambao unazungumzwa vizuri sana kwenye taifa la Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kitu ambacho nazingatia kwanza ni kile ambacho mteja anakihitaji. Sawa eh? Mteja amekupa shughuli yako ifanye, usiifanye ya kwako. Mteja ni shughuli yake, kwa hiyo upate taarifa za mteja sahihi. Kwa hiyo mimi nipo radhi, yani nisianze shughuli, lakini mpaka kuna zile taarifa muhimu nizipate kuhusiana na familia, kuhusiana na familia pande zote mbili, kuhusiana na wazazi, biharusi mwenyewe, kisiri, lakini pia kupata ile audience tu ni audience aina gani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinanifanya mimi sasa performance yangu inakwenda kuwa ya aina gani kulingana na taarifa zote muhimu ambazo nakuwa nimezipata. Kwa hiyo hicho nakuwa nazingatia, lakini pia muonekano.
Unyama.
Ah, unyama.
Hadi sana. Na mimi kwanza nikupe pole, niliona umepata ajali ya gari yako. Ilikuwaje ile brother?
Nilikuwa natoka kazini kama hivi, sema nilikuwa mkoani Iringa. So nimefika mitaa ya Mlandizi, dereva wangu, sababu nilikuwa nimekaa pembeni, dereva wangu alikuwa jaribu ku overtake gari pale, kwa kuna malori mengi sana. Kwa hiyo zilikuwa kuna malori pale mwanzo mwisho, kwa hiyo alikuwa jaribu ku overtake, bahati mbaya so, nilipata ni kama gari ilikuwa na ile ni lori ilikuwa na yenyewe ilipo kwenye speed kidogo, sababu barabara pale ina mawimbi kidogo, kwa hiyo ikashake, kwa hiyo ilivyoshake tugonga wakati tunamaliza ku overtake, kwa hiyo tukawa tuko mbele yake, katuburuza kwa muda kama mita 50 hivi. Kiukweli ilikuwa ni mbaya sana kiukweli. Yaani ni Mungu tu. Tumshukuru Mungu. Kuna gari imeharibika, lakini namshukuru Mungu niko hapa mzima, sijaumia. Fresh kabisa, lakini ilikuwa ni mbaya sana kiukweli.
Ishatengenezwa au bado unasubiria fuba lijae?
Si vitu bwana, si insurance zipo bro. Yes, sisi unakata comprehensive insurance. Kwa hiyo haina wasiwasi, ngoma iko inatengenezwa fresh tu.
Nisikucheleweshe sana, kitu chochote kile ambacho mashabiki zako nadhani hawakijui kutoka kwa Gara B unatamani kuwaambia leo.
Kitu ambacho hawakijui, bwana, kuna tuzo. Kuna tuzo ambazo zimeandaliwa nchini Kenya, ni za Afrika Mashariki. Mimi nipo pale kwenye kipengele cha Excellence Brand of the Year, I mean Event Excellence Brand of the Year East Africa. Kwa maana hiyo ukizungumzia events Afrika Mashariki, brand ambayo inasoma pale ni ya Gara B. Kwa hiyo naomba watu wanipigie kura kwenye hiyo category, kwa sababu I'm sure nikipata hiyo tuzo itanisaidia mimi kama career, lakini pia itakuwa imetengeneza historia kwamba mimi nilifanya kitu ikaonekana Afrika Mashariki, nikasoma kama brand ambayo inatambulika kwenye inapokuja swala la events.
Noma sana. Kwenye Jua Kali unaonekana kwamba ni mwanaume mwenye mateso sana kwa mke wako. Yale ndio maisha yako ya nyumbani?
Una maswali mengi sana jamaa. Hapana, kiukweli nyumbani ni Gara B. Kule Jua Kali ni Mr. Michael, so ni watu wawili tofauti.
Unatamani maisha kwenye movie?
No way.
I don't know, nikutakie jioni njema my brother. Hapana, anaitwa Gara B, Gara Boy, mmoja kati ya MC wakubwa sana hapa Tanzania, ndio ambaye anakwenda kusimama pale kwenye mua kwenye shughuli hii ya mtoto wa Saidi Fella, anaitwa Sabrina Fella.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo.
Utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.